Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili njema, siku ya leo ambayo Bwana amechagua kwa ajili yako wewe. Ni siku yenye furaha, ni siku yenye amani, ni siku ambayo ninaamini sana Mungu anaenda kukutana na wewe. Na ninaamini sana Mungu anaenda kukupa furaha. Kama una amani na kama huna furaha siku ya leo, basi Mungu anaenda kukupa amani, Mungu anaenda kukufurahisha, Mungu anaenda kukupa furaha. Kumbuka kwamba furaha ya Mungu na furaha ya Bwana ndiyo nguvu yako wewe. Yaani Mungu anapokuwa amefurahi, wewe ndiyo unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapofurahishwa na matendo yako, Mungu anapofurahishwa na yale ambayo unayatenda, Mungu anapofurahishwa, yaani unapojaribu kumfurahisha Mungu, ndipo wewe unaongezeka nguvu. Ndipo nguvu zako zinaongezeka, nguvu zako za kustahimili, nguvu zako za rohoni zinaongezeka. Shalom, shalom. Sijui kwa nini nimeamua kwenda hivyo. Roho Mtakatifu ameniongoza siku ya leo kuanza na hiki ambacho nimeanza nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana katika channel hii ya Sword of the Spirit. Ni madhabahu ya kutosha na ni madhabahu ambayo Mungu anaenda kutembelea wewe, anaenda kukuponya, anaenda kukufungua, anaenda kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla tujaanza, ni vizuri tukajikabidhi mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kutafuta uwepo wake, kutafuta uso wa Mungu, kutafuta sauti yake. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Mfalme, ninakushukuru. Ninaita neema yako na rehema zako. Ninaomba uwepo wako mahali hapa Bwana, ukatusaidie Mungu Mtakatifu, tukalielewe neno lako. Roho Mtakatifu tusaidie, tuelewe neno lako, tufunulie ambayo yako sirini katika jina la Yesu. Sema nasi e Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena siku hii ya Jumapili, na ninaamini kabisa umeamshwa na Bwana salama, na iwapo una maumivu, unaumwa, iwapo moyo umevunjika, iwapo unajisikia tu hujielewi elewi, yani hujisikii kama hujisikii, yani hujijui hata uelezee unajisikia vipi, basi endelea kusikiliza channel hii, utashiba, utatoka ukiwa umeshiba na utasema sasa hivi ninaona kama ninajisikia nimefanya kitu kwa Bwana. Sasa hivi ninajisikia kama kuna kitu Mungu amefanya kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tuna somo zuri sana ambalo nimelipa title la uwanafunzi, discipleship. Uwanafunzi, discipleship. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi ninakukaribisha uendelee kusikiliza channel hii. Kuna mafundisho mengine ambayo ukiendelea kuyatafuta kwa kupitia jina hili, the Sword of the Spirit Tanzania, au Sword of the Spirit underscore TZ, au ukatafuta jina langu Veronica Olela, utapata mafundisho mengine. Kwa siku ya Jumatano mafundisho yetu yako siku ya Jumatano na mafundisho mengine yako siku ya Jumapili. Lakini pia kuna maombi siku ya Ijumaa. Ijumaa saa 3 kamili, kuanzia saa 3 huwa tuna upload maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama una ushuhuda, ninakukaribisha kwenda kutuma ushuhuda wako katika hizo namba ambazo unaziona hapo. Kuna namba ya Tigo, kuna namba ya Airtel. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unasema ninahitaji counseling, ninahitaji ushauri zaidi, ninahitaji mtu wa kuongea naye, ni pia unaweza ukaniandikia kwenye hiyo namba hapo chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi, discipleship. Haleluya. Najua umesikia sana kuhusiana na wanafunzi, umeshasikia sana kuhusiana na discipleship. Lakini leo utapata kitu kingine kuhusiana na discipleship. Ukiangalia kwenye ile Mathayo 28 kuanzia ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nami siku zote, na niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Bwana Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza. Kwa hiyo ni namna gani tunakuwa wanafunzi? Inamaanisha hapa tukiwa tumekwisha amini na kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hapo tumefanywa wanafunzi.
na mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo baada ya kufanywa wanafunzi, tuingie katika ubatizo na kuwafundisha yote kuyashika niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi. Sasa hapa Yesu amewaamuru nini wanafunzi wake? Kwa sababu anasema mafundisho yote ambayo nimewaamuru ninyi, ina maana kuna mambo ambayo aliwaamuru wanafunzi wake. Ni kitu gani ambacho alikiamuru? Na vitu vyote ambavyo ameviamuru Bwana Yesu tunaviona kwenye vitabu vya Injili, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana. Vitu ambavyo amewaamuru kwa habari ya upendo. Akasema, tazama ninawapa amri kubwa, amri moja, upendo, ya kwamba mpendane. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya mambo ambayo aliyafundisha Bwana Yesu. Bwana Yesu alifundisha kwa habari ya imani. Ukiangalia katika vitabu vya Injili, maeneo mengi sana unaona jinsi Bwana Yesu anavyofundisha kwa habari ya imani na anavyosisitiza juu ya imani, kwa sababu kwenye imani ndiko kwenye kumpendeza Mungu. Kwa hiyo anasisitiza sana juu ya imani. Pia Bwana Yesu alisisitiza juu ya umoja. Tunaona hadi maombi ya Yesu aliyoomba, anawaombea, anasema mimi ninawaombea hawa wawe umoja kama sisi tulivyo wamoja. Sisi tulivyo wamoja nani? Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninawaombea na hawa pia wawe wamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema kama sisi tulivyo wamoja, hapa huwezi ukatenganisha kwamba unamtenga Yesu afu unamtenga Mungu. Unajua nimejikuta sana ninaongelea sana kuhusiana na hili kwa sababu ya mafundisho ambayo tunayaona kwenye mitandao, wengine hata watumishi wa Mungu ambao wanafundisha. Yesu sio mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu hajazaliwa kama wewe. Hakuna mwanadamu aliyepaa kwa nguvu zake. Wapo kina Enoko waliotwaliwa kwa nguvu ya Mungu. Wapo kina Musa, wapo kina Elia waliotwaliwa. Lakini aliyepaa ni Yesu. Aliyefufuka, sio kufufuliwa na mtu akamwombea, labda wanafunzi wake walikuja wakaanza kuomba. Aliyefufuka, aliyepaa ni Yesu. Hakuna mwanadamu aliyekuwa na hizo nguvu na huo uwezo. Na nikisema mwanadamu namaanisha kuna manabii walikuwa ni wanadamu, mitume ni wanadamu. Sema labda tuseme manabii kwa sababu watu wengi walikuwa wakiwaheshimu manabii. Manabii walikuwa ni wanadamu. Elia tunasema alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Yesu hakuwa full mwanadamu, bali alikuwa mwanadamu 100% na Mungu 100%. Hakuwa mtu nusu, Mungu nusu. Alikuwa ni mtu kamili, Mungu kamili, kwamba huwezi ukatenganisha na huwezi ukasema yuko Mungu yuko na Yesu. Unajua watu wanasema Mungu na Yesu kwa sababu ya maandishi ambayo yako kwenye Biblia ambayo yanasema Mungu na Yesu. Sasa hivi ni Viswahili, hii ni lugha. Sasa uangalie ndio kuna lugha, alafu uangalie neno je linakinzana na hicho kinachoongelewa, ambao unasema ni Mungu pamoja na Yesu. Yaani sijui nielezeje. Yaani watu wamefanya kama Mungu kivyake na Yesu yuko kivyake, kwamba sisi sijui nisemeje, lakini kuwa mwangalifu sana usije ukayatukana yaliyo matakatifu na matukufu, au ukablasphemy. Nilikuwa natafuta neno la Kiswahili la blasphemy, au ukablasphemy kwa namna moja au nyingine. Yesu, Mungu, you cannot separate. You cannot separate. Yaani nimeshaifundisha sana, but you cannot separate. Kwa hiyo anasema tuwe wamoja.
Kwa hiyo anaposema tuwe wamoja kama sisi tulivyo mmoja, ni kwamba kuna Mungu ambaye ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kama huko alivyosema mkiwabatiza kwa jina la, hajasema mkiwabatiza kwa haya majina matatu. Akusema now you can baptize them in these three names au in these names. Kwa hili jina. Jina gani hilo ambalo anasema? Hilo jina ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani jina moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwa umoja. Pia Bwana Yesu alifundisha sana kuhusiana na mapenzi ya Mungu. Na alisisitiza kwamba tutembee katika mapenzi ya Mungu. Na hata yeye alikuwa anasema ninayafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninayafanya mapenzi ya Mungu. Kuhusiana na imani, alifundisha sana kuhusiana na imani. Akafundisha sana kuhusiana na utoaji. Akafundisha sana kuhusiana na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Narudi tena kuongea. Yesu hafanani na nabii yule unayemfahamu pale kanisani kwako au yule ambaye ulishamuona kule. Sio mwanadamu kama wewe. Ni nguvu na uweza ambaye ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Jina lake ataitwa nani? Emmanuel kwenye ile Isaya. Ni Mungu. Na ukiacknowledge uungu ulioko ndani ya Kristo, ndani ya Yesu, unayapata yale ambayo yako ndani ya Mungu. Na ninapoongea hivi, ninakuombea wewe ambaye huelewi au unaelewa lakini unataka kuelewa vile ulivyoaminishwa. Ninakuombea wewe, Mungu akutane na wewe na kufundishe kwa matendo katika jina la Yesu. Raba shakata. Na kuombea Mungu akufundishe kwa matendo. Ikiwezekana, nikisema kwa matendo namaanisha hivi. Kuna mtumishi mmoja ambaye kuna kipindi ilimtokea aliumwa. Na katika kuumwa kwake Yesu akamtokea. Yesu akamtokea na akamwambia, mimi ni Mungu. I am God that heals you. Kuna wimbo unasema, I am the Lord your healer. I am the Lord to heal your disease. I am the Lord your healer. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi ni Mungu nikuponyaye, na leo ninaenda kukuponya. Na mimi ninakuombea wewe ambaye huamini au umepata mafundisho yanayosema kwamba Yesu ni mwana tu wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Yaani ukishasema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu, unarudi kwenye ile imani ya watu wale wanaosema kwamba hey, kwani Mungu anazaa? Lakini ukirudi kwenye neno na kusema kwamba Yesu ni Mungu, una namna ya kuidadavua uwana ulioko katika mwana, katika Yesu, unakuwa na uwezo wa kuidadavua. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananitoa hapo, najua umeshaelewa. Akafundisha kuhusiana na imani, lakini Bwana Yesu alifundisha zaidi kuhusiana na utoaji. Utoaji wa zaka, utoaji wa sadaka, utoaji kwamba Mungu toka zamani, tukiona kwenye Agano la Kale, alikuwa akifanya mambo baada ya watu kutoa. Alikuwa akifanya kitu, alikuwa akifanya miujiza baada ya matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo ambalo nimefundisha, sijui ni somo gani ile ambalo nimelifundisha. Nimesisitiza sana kuhusiana na utoaji. Na nikasisitiza kwamba adui anatafuta kila njia ya kuwatoa watu. Kwa hiyo Alichokifanya ilikuwa ni kuanza kuharibu eneo la utoaji kwa kuanza kuweka watu wake, watumishi wake, ili wawaharibu watu, ili wawavunje watu mioyo, ili watu baadaye waanze kusema hao wote ni wapigaji, hao wote ni hamna chochote kile, wanatulia tu pesa zetu, wanatuharibia tu mambo yetu, ili iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nataka kukuambia kwamba utoaji bado upo na Mungu ni formula yake kwenye utoaji, kwamba baraka yake inakuja pale unapotoa. Yeye mwenyewe alitoa, amesema nalimtoa mwanangu mpendwa Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yenu. Alitoa sadaka ikiwa kama formula yake. Alienda kumwambia Ibrahim, akamwambia Ibrahim toa sadaka. Aliutaka moyo wa Ibrahim kwa njia ya matoleo, kwa njia ya utoaji. Sasa wakati mwingine tunashindwa kusema kwa sababu unaonekana kama wewe ndio unaotaka zile sadaka. Lakini ni lazima useme kwa habari ya utoaji ili watu wakapate kupona. Kwa hiyo Yesu alifundisha sana juu ya uponyaji, juu ya utoaji, na kwamba ni lazima kuwepo na matoleo, lazima kuwepo na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Bwana Yesu alifundisha sana kuhusiana na utakatifu, na aliamuru kutafuta ufalme, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Alifundisha kwa mifano mingi kuhusiana na ufalme wa Mungu. Alifundisha kwa mifano kuhusiana na ufalme wa mbinguni na namna ambavyo tunatakiwa kuutafuta huu ufalme. Na pia alifundisha juu ya utii, juu ya kuenenda katika haki, juu ya utii. Kwa haya yote ni mambo ambayo Bwana Yesu aliyafundisha. Akasema haya niliyowafundisha yote, muhakikishe hawa mnawafundisha. Kwa hiyo Mungu anatamani sana tujifunze kutoka kwake, tujifunze neno lake, tujifunze sheria yake na kutii. Kwa tunajifunza neno lake, tunajifunza sheria yake na tunatii. Kwa tunatakiwa kumtii Mungu kwa yale ambayo anayafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Mariamu. Ukiangalia kwenye ile Luka 10 kuanzia ule mstari wa 39 mpaka 43. Tunamuona hapa Mariamu, Yesu alienda kuwatembelea. Alikuwa huyu Mariamu pamoja na Martha ndugu yake. Alienda kuwatembelea. Alipofika kuwatembelea, Martha akawa yuko busy, anafanya mambo haya, anafanya hiki, kama ndio kuosha sijui vyombo, anaosha sijui anafua, sijui anafanya hiki, sijui anafanya hiki. Mariamu alikuwa amekaa chini, amekaa anamsikiliza Yesu, anapata maarifa. Yesu anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Martha akasema, hivi umuoni huyo ndugu yako amekaa tu hapo anakusikiliza wewe? Bwana Yesu alisemaje? Kwenye mstari wa 42, Yesu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Haleluya! Kuna fungu ambalo hutaondolewa. Ni fungu la kukaa na kupata maarifa. Ni fungu la kukaa na kumsikiliza Mungu. Hilo ni fungu ambalo hutaondolewa. Mungu anapenda sana watu wanaokaa na kusikiliza sauti yake. Tuko tuna mambo mengi sana, tunajishughulisha na vitu vingi sana. Aidha ni mambo yetu binafsi, hata kama unajishughulisha kwa habari ya mambo ya Mungu, nikimaanisha kwamba labda wewe unapenda unasafisha kanisa, unafanya nini, unaenda kuhubiri huku, unaenda kuhubiri huku, unazunguka ukihubiri, unafanya hiki, unafanya hiki, lakini hupati muda wa kukaa chini na kusoma neno. Na kwa sababu hupati muda wa kukaa chini na kusoma neno, unachoenda kuwafundisha watu, unawafundisha experience. Of which sidhani kama ni sahihi sana ukiwafundisha watu experience. Kwa sababu okay, wewe Mungu amekuteua sana katika deliverance. Unajua kwenye deliverance tunapokuwa tunaombea watu kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Kuna wakati unaanza kuuliza labda wewe ni nani, unafanya nini kwenye hii, nini na nini, vitu kama hivyo. Sasa lile pepo likianza kusema linafanya hiki, huwa linachukua hiki, huwa linafanya hiki, mtu anapata kitu pale, knowledge, anatoka anaenda kufundisha. What is the source of what you are preaching? Source ya unachokifundisha kimetoka wapi? Kimetoka kwenye kinywa cha Mungu, kimetoka kwenye kinywa cha pepo. Ndio umepata maarifa na umeelewa wanafanya fanya hivi, lakini hata wanapokusema shetani huwa ni baba uongo na huwa anasema uongo. Akibanwa Anakiri yale wanayoyafanya. Lakini we are not 100% sure kwamba huyu anachokisema ni sahihi, kwa sababu anaweza akakwambia uongo, kwa sababu ni tabia yake. Tabia ya shetani ni kusema uongo. Kwa hiyo anaweza akasema uongo na wewe ukatoka ukaenda kufundisha watu uongo. Lakini there's a difference kama wewe una Mungu amekupa macho ya rohoni alafu ukaona. Kwa hiyo kuna namna unayaona ya rohoni ya jinsi kinavyotendeka na mambo yanavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiyaona yale ya rohoni ukatoka ukaenda kuyafundisha ni sahihi. Lakini unapokuwa unarely na what the demon said kwamba sisi huwa tukitaka kuingia watu tunafanya hivi, alafu mnafanyaje tena? Tunafanya hiki, alafu mnafanyaje? Tunafanya hiki, alafu tunafanya hiki. Jumapili mara nyingi mapepo huwa wanafanya hiki, wanafanya hiki, kumbe alikuwa anawaambia uongo. Kwa hiyo na wenyewe wanacheka, tulimdanganya na yeye anaamini, si akae asomi. Kwa hiyo lazima tukae chini ya miguu ya Mungu tupate maarifa kwa habari ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nini? Na hilo ndio ulipeleke na kuwafundisha, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Sisemi kwamba sio sahihi kutolea mifano kwa habari ya ule utendaji kazi wako. Una mfano kama labda hata mimi ninapokuwa nahubiri naweza nikatoa mifano ya kile ambacho nilishawahi kukiona. Labda nilikuwa nikimwombea mtu, baada ya kumwombea mtu kukatokea jambo fulani, jambo fulani, ninatoa kwa habari ya mifano kwamba ilikuwa ni hivi ni hivi. Lakini kwa habari ya kukufundisha wewe na kukufeed, kukupa ni nini unaingiza ndani yako, ni lazima lianzie katika source, iwe kwenye neno la Mungu au iwe kwenye kile ambacho nimekisikia kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamwambia unasumbuka sana na vitu vingi. Unatakiwa kukaa miguuni pa Mungu na kusikia. Kukaa na kupata maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kukazana sana kupata maarifa. Na maarifa tunayapata kwenye neno lake Mungu. Maarifa tunaweza tukayapata hata kwa kusikia kwa habari ya watumishi wengine, mahubiri, neno. Tunapata maarifa mengine kwa kusoma vitabu ambavyo vimeandikwa na watumishi wa Mungu ambao wametembea na Mungu. Tunapata pia maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposikia kwa Mungu zaidi, ndio tunapata maarifa. Tunazungukwa na mambo mengi sana na tunasahau kusikia, na tunasahau kukaa chini, na tunasahau kupata maarifa. Na leo hii unatakiwa uwe mwanafunzi. Mwanafunzi ni yule ambaye anategemea ajifunze, apate maarifa kwa kujifunza. Kwa hiyo mara nyingi usijione kama you are all there, all that, umekamilika. Kwamba kuna mahali najua nitajifunza. Hata leo unaweza kumwambia Mungu, Mungu, mimi ninataka kuwa mwanafunzi wako. Ninataka kujifunza na kusikia kutoka kwako. Mungu ataanza kukudirect na kukuonyesha mahali sahihi pa kujifunza. Kwa sababu wewe kufungua tu channel, tayari kuna mahali Mungu anataka kukufundisha kupitia mimi tu ambaye sio famous preacher. Nahubiri tu kwenye kachumba kangu. I'm not famous. It's not like I have everything. Nina depend with the Holy Spirit aniongoze kwa habari ya kile ambacho nakifundisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza kukuelekeza kwamba jifunze kwa huyu hapa. Of course naweza nikawa naonekana sio sawa, sio bishop wala sio nani, kulingana na rank za kibinadamu. Lakini Mungu akasema wewe unataka kujifunza hapa. You have to kutii na kujifunza na kupata maarifa Kwa hiyo unaweza ukapata maarifa kupitia neno la Mungu, kupitia watumishi wa Mungu. Mungu akakuongoza akakwambia, hebu soma kitabu fulani, kitabu fulani na kitabu fulani. Hivyo ndio Mungu anavyokufundisha, kukuongoza. Mimi kuna mtumishi mmoja alishawahi kuniambia, hebu nenda kasome kitabu fulani fulani fulani. Na ni kweli nilipoenda kusoma hivyo vitabu ambavyo Roho Mungu alisema na mimi kupitia huyo mtumishi, nikaona napata kitu. Na sio kupata kitu kwa habari yangu mimi mwenyewe, napata kitu kwa habari ya kuhubiri na kwa habari ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachotakiwa kuwa, kabla ya kutaka sana kutumika, tunatakiwa kutaka sana kuwa wanafunzi wa Bwana. Tunatakiwa kutaka sana kusikia kutoka kwa huyu Mungu aliye hai. Tunatakiwa kutaka sana kusikia. Tunatakiwa kutaka sana kujifunza, kuwa wanafunzi, kupata maarifa, kupata hekima. Sasa hapa anasema kuwafundisha yote niliyowaamuru. Kuwafundisha yote niliyowaamuru. Sasa yote aliyoyaamuru Bwana Yesu unayaona wapi? Yote aliyoyaamuru Bwana Yesu unayaona katika vile vitabu vya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Yote aliyoyaamuru Bwana Yesu yapo katika vitabu vya Injili ya Yesu Kristo. Lakini sio yote, sio tu ambayo kwenye kitabu cha Injili ya Yesu Kristo, hata yale ambayo mitume wake waliendelea kufundisha, kwa sababu ndio hayo ambao waliendelea kufundisha. Kwa hiyo tunayakuta kwenye vitabu vingine ambayo pia tunatakiwa kuyafahamu, ambayo pia tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo leo hii ninakushauri uwe mwanafunzi. Utamani sana kupata maarifa kutoka kwa Yesu. Utamani sana kujifunza. Utamani sana, haijalishi una ratiba za kubana kiasi gani. Tamani kuwa mwanafunzi. Unaweza kuwa na ratiba za kubana sana, una biashara huku imekusonga, kazi imekusonga, ni sawa, lazima ufanye kwa bidii. Lakini pia uwe na muda, hata ikiwezekana hata nusu saa ya kukaa na kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla ya kulala dakika 10 soma Biblia. Au angalia ni wapi ninaweza nikajifunza. Ni wapi ambapo naona nikikaa chini nikisikiliza ninajifunza, ninapata kitu. Kaa chini hapo basi, kaa sikiliza, kusikiliza neno la Mungu. Na wakati mwingine mimi ninafundisha inakuwa kama guidance. Roho Mtakatifu, maana namuomba sana Roho Mungu, ninapokuwa nafundisha na yeye azungumze na wewe. Kwa hiyo unapokuwa unasikiliza zaidi na wewe kuna vitu unapata. Kwa hiyo unaweza ukawa hata na daftari lako ukawa unaandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho wa Mungu ataendelea kukufunulia zaidi kwa habari ya kile ambacho unatakiwa kukielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo hii ninakushauri sana ukawe mwanafunzi. Ukawe mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Ukajifunze, ukapate kupata yale maarifa ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukapate maarifa yaliyo katika Biblia, katika neno la Mungu. Alafu kitu kingine nakushauri hivi, maarifa hayo kayapate kwenye Biblia yenye vitabu 66. Bwana Yesu asifiwe. Yapate kwenye vitabu vingapi? 66. Kuna vitabu vingine ambavyo vilikuwa vimeandikwa, vikatupwa, vikafichwa. Kuna watu wakaja wakavifufua, sasa hivi ndio vinafundishwa sasa. Kumbuka sasa hivi tuko kwenye ile ngwe. Tuko mwishoni mwishoni sasa hizi. Shetani kadanganya kwenye utoaji we. Amedanganya huku kwenye sijui watumishi, kaingiza matumishi wake, kaingiza manabii wake wa uongo ili watu wote watu waanze kukataa kuhusiana na karama za Mungu, nguvu za Mungu, unaona? Sasa hizi ameingia sasa kwenye neno ili watu waanze kulikataa neno. Mungu akufungue macho ya rohoni, na ukijengwa katika msingi mzuri na imara hautatikisika. Utatikisika tu kama umejengwa kwenye mchanga. Kama nyumba yako na imani yako imejengwa kwenye mchanga, foundation yako ikiwa sio nzuri ya imani, ni rahisi kuteteleka na kuchukuliwa na mafundisho yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana, na Mungu akuonekanie katika kila ambacho unakifanya. Na Jumapili ya leo ninakutakia Jumapili njema. Mungu aonekane kwa ajili yako. Shalom, shalom. Ninakaribisha tena siku ya Jumatano ukapate kusikia neno la Mungu, lakini pia ninakukaribisha siku ya Ijumaa kwa habari ya maombi. Lakini pia unaweza ukashare na mtu mwingine kiki ambacho umejifunza siku ya leo, na pia unakuomba ukapate kusubscribe, pia ukapate kulike. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Andika comment hapo nitie moyo kwa hiki ninachokifanya. Nijue kwamba kuna watu wananisikiliza, kuna watu wanakubaliana na hiki ninachokifanya. Kwa hiyo unapoingiza hapo comment, unapotuma comment, unaposema chochote kile kinanitia moyo mimi kuendelea kufanya zaidi. Na wewe pia unakuwa part ya hiki ambacho ninakifanya. Kwa sababu unapokuwa unamtia moyo mtu, unapokuwa unanena mazuri kwa yule mtu, unapokea na baraka za Mungu. Unapokuwa, nasema hivyo kwa sababu gani? Unapomnenea mtumishi wa Mungu vibaya, unapata laana. Kwa hiyo if the opposite is the same, unapokuwa unanena mazuri kwa habari ya yule Mungu aliyemtuma, unapata baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana siku ya leo. Shalom, shalom.